Popote pale ulipo, karibu sana mwanamichezo mwenzangu, tuungane kwa pamoja ikiwa ni wasaa mwingine huu tunapojuzana kimichezo, na hakika najua uko tayari na mimi niko tayari, niko full package kuweza kujuza yale ambayo yanachukua nafasi, na hapa ninayo taarifa ambayo inamhusu Clatous Chama pamoja na ndugu yake Adrian Chama. Unataka kujua imekuaje jana kuja Simba ama nini kinachoendelea sasa? Ambatana nami, lakini hakikisha kwamba umesubscribe channel yetu ya Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novate, karibu sana, tuungane kwa pamoja tukujuze haya kimichezo, ni kuchambulia kwa kina, lakini pia tuweze kuangalia kwa undani Chama anasemaje. Huyu amekuwa ni nyota na ni mchezaji bora wa ligi kuu, nazungumzia VPL kwa msimu uliopita, lakini pia kiungo bora wa msimu kwa maana ya kiungo aliyefanya sana vizuri na bado ameendelea kufanya vizuri mpaka sasa, ameshaweka mabao 4 kambani, asisti zaidi ya 5. Kwa hiyo utaona kwa kiasi gani kiwango chake kadiri ya siku zinavyosogea bado ameendelea kuimarika kila uchwao. Kiungo mchezeshaji wa Simba Clatous Chama ameibuka na kuweka wazi kuwa shauku yake ya kuwa ama kumuona kaka yake Adrian Chama akijiunga naye ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba ni kubwa sana, ni kutokana na kazi kubwa ambayo kaka yake pia amekuwa akiifanya, lakini anaamini anaweza kuwa sehemu ya msaada mkubwa. Chama ameongeza kuwa anatamani ndugu yake huyo Adrian Chama atue Simba kutokana na kuwa na uwezo mkubwa wa kumzidi hata yeye. Adrian Chama anayecheza nafasi ya beki wakati ndani ya kikosi cha Zesco United alijiunga na kikosi hicho Julai mosi mwaka 2019, ambako ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa ni hatari kwa kipindi kirefu zaidi, wakati huo ambao kwa kieleza kuhusiana na kiwango cha kaka yake huwa mara nyingi amekuwa akishare picha tofauti tofauti kupitia kurasa zake za mtandao wa kijamii ikiwemo Instagram, akionyesha nini ambacho kwa kiasi kikubwa kimekuwa kikionyesha na kuweza kuwa kwenye kiwango bora na kizuri zaidi. Lakini Chama ameongeza kwamba kaka yake huyo amekuwa akimwamini kwa mara zote, kwani ni moja kati ya wachezaji ambao anaamini anaweza kuwa msaada katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, hasa katika kipindi hichi ambacho Simba inashiriki michuano ya kimataifa na kuelekea katika dirisha dogo la usajili ambalo kwa kiasi kikubwa limekuwa katika kiwango kizuri. Mzambia huyo mwenye mabao 4 katika ligi kuu Tanzania bara hapa VPL ameweka wazi kwamba suala la kutamani Adrian Chama anayecheza Zesco United ya Zambia, wakati akijibu swali aliloulizwa kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram kupitia Insta story almaarufu kama hivyo, ambako amekuwa akieleza mara zote kwamba kile ambacho kinaendelea kwa maana ya uchambuzi, lakini pia kwenye maswali tofauti tofauti alikuwa akiulizwa na mashabiki wake, naye pia akieleza kwa kiasi kikubwa kwamba ni kipi ambacho yeye anafikiri huenda kikaa katika wakati mzuri kwenye maelekezo kwa maana ya nafasi ambayo kaka yake anaicheza, lakini mahitaji ambayo Simba pia wanayo, na ni jambo ambalo amelieleza kwamba anatamani siku moja kuona kaka yake huyo akijiunga na kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba au akicheza naye timu moja ambako alishawahi kufanya hivyo kwa kipindi cha zamani, lakini pia katika timu ya taifa ya Zambia, na kwa maana hiyo anatamani kuja kuungana naye katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Je, hili litawezekana? Chama aliulizwa kuwa kama anatamani Adrian Chama mwenye miaka 31 asajiliwe na Simba na kusema kwamba ndio, huku akiongezewa kwamba Adrian Chama ana uwezo mkubwa wa kisoka kumzidi yeye. Ndio na ndio, kwa sababu Adrian Chama ana uwezo wa kunizidi na mimi natamani siku moja aje acheze Simba, na hili nilishawahi kuzungumza mimi pamoja na yeye. Chama amekuwa akitajwa kuwa mchezaji bora zaidi wa ligi kuu Tanzania bara kwa misimu miwili, akiwa ametoa hiyo tuzo mara mbili kwa hapa Tanzania kupitia VPL. Ni moja kati ya wachezaji hatari pia kwa kiasi kikubwa, kwa maana ya kile ambacho amekuwa kikifanya dimbani kwa mara zote, na thamani yake imepanda kadiri ya siku zinavyokwenda. Simba ameongezea mkataba wa kuendelea kuwa Simba kwa miaka miwili na nusu, na hivyo huenda tukamshuhudia tena kwa mpaka mwaka 2023, na alitajwa sana kujiunga na timu tofauti tofauti ikiwemo Young Africans, lakini hizo zote ni tetesi na zilizimwa na Mohamed Dewji ambaye alikuja hadharani na kutueleza kwamba tayari ameshakwisha kumalizana na mchezaji huyo na ameshakwisha kumalizana na hivyo ataendelea kuwa mchezaji huyo wa klabu hiyo kwa muda mwingine tena. Chama amekuwa ni miongoni mwa wachezaji hatari kwa kipindi kirefu zaidi kwa maana ya kupitia ligi kuu Tanzania bara, lakini ndugu yake huyo ambaye yeye amemtaja kwamba anaweza kuwa ni hatari zaidi kuliko yeye, Adrian Chama amekuwa akishare picha zake ambaye anakipiga pale Zesco United ya miaka 31 katika eneo la ulinzi, na hivyo pia Ni kama kumpigia debe kipindi hichi cha dirisha dogo la usajili kwa kiasi kikubwa, kwa maana ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa kwenye kiwango bora sana kwa kipindi cha siku za hivi karibuni, na hivyo kupitia dirisha dogo la usajili ni kama mdogo wake huyo ambaye ni Chama Clatous amekuwa kama anampigia upatu hivi. Kama Simba atahitaji beki, basi Adrian Chama ambaye ni kaka yake mwenye miaka 31 ni kwamba ana uwezo wa kuja kuwapa Simba nafasi nzuri ama akaja akawapa kazi nzuri, kwa sababu ana uwezo mkubwa kwenye soka kwa mujibu wa mdogo wake huyo ambaye ni Clatous Chama. Mchango wako, maoni yako ni yapi kunieleza moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Jina langu mimi naitwa Kevin Nova. Tuna nafasi ya kuweza kuniandikia jumbe wako hapo. Baada ya hapo mimi nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika, kisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, na baada ya hapo utakuwa sehemu ya familia hii kubwa ambayo inapata uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani ya kimichezo ambayo yanajiri kila mara tunapokutana nawe hapa. Endelea kuungana nasi.
Kuna kumbukumbu mbaya ya mwaka jana. Kwa hivyo mwaka huu tumejipanga vizuri zaidi. Sasa unajua kwenye Kiingereza unasema kuna pros na cons, kuna advantages na disadvantages. Kwa hii timu ya Plateau ambayo tunacheza, kuna disadvantage moja kubwa kwenda Nigeria. Kwa nini Nigeria? Mnajua pale ni mara nyingine tunasema it's a wild west. Yaani wale watu wana wataalamu sana kwenye mambo mengi mengi ambayo yote tunayajua. Lakini advantage yetu ni kwamba tuna timu nzuri, timu ambayo ina experience, wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, wanaweza kuvumilia pressure. Lakini pia advantage ya pili pale tunaenda kucheza bila washabiki. Kwa hivyo tutacheza 11 kwa 11, na hiyo pia itatoa pressure kubwa, yani itapunguza pressure kwa wachezaji wetu wa Simba. Lakini advantage ya tatu ni kwamba mechi ya Tunisia ambayo Tanzania itacheza, CAF wameturuhusu angalau nusu ya uwanja tuweze kujaza na washabiki. Kwa hivyo advantage yetu tutakuja kumalizia nyumbani, na tutakuwa na mashabiki ambao kila mara ukiona ni kwenye historia ya Simba na Champions League, kwamba hata Madam CEO alienda pale CAF walimwambia kwamba hakuna timu Afrika ambayo imejaza viwanja kama Simba kwenye Champions League nzima ya mwaka 2018. Kwa hivyo advantage ya tatu kwamba tutakuwa na washabiki. Kwa hivyo mimi naomba sana kwamba niwatulize wana Simba na wana Tanzania kwa ujumla kwamba sisi kama viongozi hatulali, tunafanya kazi asubuhi, mchana na usiku ili tukae kwenye reli, tubaki kwenye shabaha yetu, kutetea ubingwa wetu na tufanye vizuri kwenye Champions League. Kwenye usajili, kwa bahati mbaya mchezaji wetu Mbrazil Fraga ameumia na amepata kidogo long term injury. Kwa hivyo kwenye dirisha dogo hili, kwa mapendekezo ya kocha tutajaribu kumtafuta a holding midfielder ambaye anaweza kuziba ile nafasi. Kwa hivyo lakini pia CAF wameruhusu wachezaji 10, tunaweza kuongeza kutokana na mazingira ya corona kwenye Afrika. Angalau hapa sisi Tanzania hatuna corona. Lakini hiyo pia tutaomba TFF watupe ufumbuzi kwamba je, tunaweza kusajili wachezaji wa nje zaidi ya 10 kwa ajili ya Champions League au la. Kwa hivyo hiyo management itawaandikia.